أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Na wala hatuja kutuma wewe Muhammad isipokuwa tumekutuma kwa watu wote duniani. Kazi zako ni mbili unazotakikana kuzifanya huko duniani. Kazi ya kwanza ni kutoa bishara njema na maelekezo mema, na kazi ya pili ni kuwakumbusha watu kurudi kwa Mungu wao. Lakini watu wengi hawalitambui hilo. Ndugu zangu mashehe, wanafunzi, akina mama na nyote mliohudhuria, kwanza tunawapeni hongera na mkono wa baraka na mkono wa fanaka na kuwaombeeni kheri na baraka katika siku kubwa hii ya leo, siku ya kupelekwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama kiongozi wa watu wote duniani, kafatan linnas. Kwa hiyo hongereni kwa siku hii kubwa, siku ya bi'tha, siku ya kupelekwa mtume na kutumwa mtume rasmi kwa watu duniani. Vile vile hongereni kwa siku hii ya leo ya msafara mtakatifu, ya msafara wa kupigiwa mfano aliyoufanya Bwana Mtume kutoka Masjidul Haram Makka moja kwa moja mpaka Masjidul Aqsa Jerusalem au Palestine, na baadaye moja kwa moja mpaka mbingu za juu. Hongereni kwa msafara huu na hongereni vile vile kwa kupelekwa mtu huyu. Na vile vile tunatoa hongera zetu na mkono wetu wa kheri na baraka na wa tawfik kwa maraji wetu wote wakubwa duniani na katika ulimwengu wa wafuasi wa Ahlul Bait, lakini pasi na kumsahau waliyu amri almuslimin, kiongozi wa Waislamu duniani Al-Imamu Al-Khamenei, Mwenyezi Mungu amuhafidhi ampe nguvu tufaidike na busara zake na hikma zake na maelekezo yake. Katika siku hii ya leo ya kusherehekea Al-Isra wal-Mi'raj wal-Bi'thati an-Nabawiyya, katika siku hii ya leo ya kusherehekea Isra na Mi'raj na kutumwa mtume kwa watu, napenda maudhui yetu ambayo itakuwa na nukta tano, lakini nadhani hatutoweza kuzisherehesha zote kwa sababu muda wetu ni nusu saa. Napenda niite maudhui hii kwa jina lifuatalo: Mi'raj na Bi'tha ni nur ambayo inaangaza kwa watu wote. Mi'raj na Bi'tha ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo malengo yake makubwa ni kutoa nuru na kuangaza kwa watu wote duniani. Na kweli ukiangalia falsafa na hikima na undani kabisa wa msafara wa Israa na Mi'raj, utapata kwamba malengo yake yalikuwa ni kuleta nur na mabadiliko kwa wanadamu. Na vile vile ukiangalia falsafa ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, malengo yake makubwa ni kwa ajili ya kuleta nur, ya kuleta mwanga, ya kuleta mabadiliko, ya kuleta hali ambayo haikuwepo katika jamii ya wanadamu. Ndiyo malengo makubwa ya kutumwa mtume, na ndiyo falsafa kubwa ya msafara mzima wa bwana mtume aliyoweza kusafiri ndani ya masaa machache katika usiku mmoja. Muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 7:28 anasema, wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun, na wala hatuja kutuma wewe Muhammad isipokuwa kwa watu wote. Kazi zako ni mbili tu, ni bashiran wa nadhira. Nini maana ya bashiran? Bashiran maana yake ni kila jambo ambalo litawafanya wanadamu waishi katika kheri, waishi katika furaha, waishi katika amani, katika mafanikio. Hiyo ndiyo kazi ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa nadhira. Nadhira, nini maana ya nadhira? Mtume kuwa ni nadhir. Mtume kuwa ni nadhiri, maana yake wajibu wake ni wa kutukumbusha sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuturudisha sisi kwa Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana ya nadhir. Na ukiangalia nao msafara wa mtume wa Israa na Mi'raj umegubikwa ni hayo mawili tu. Msafara wa mtume ulikuwa ni msafara wa kusoma vitu kivitendo, sio kinadharia. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Haya ni maelekezo ya nadharia, soma kwa jina la Mungu. Mtume akaelezwa pepo, akaelezwa moto, akachukuliwa kivitendo katika msafara huu tunaosherehekea leo, akachukuliwa kivitendo kwenda kuonyeshwa moto huu hapa, pepo hii hapa, adhabu hizi hapa. Kwa hiyo ni ile ile nadhir, ni ile ile bashir, lakini msafara wa Israa na Mi'raj ulikuwa ni msafara wa kivitendo badala ya nadharia. Angalia Bakara 119, Mwenyezi Mungu anasema inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim, hakika wewe tumekutuma kwa haki, ni mwenye kufanya kazi mbili, ni bashiran na nadhira, ni mwenye kueleza watu wataishi vipi, ni mwenye kuwaeleza watu baada ya kuondoka duniani, baada ya maisha haya kuna maisha mengine. Je, mchukue tahadhari za aina gani? Alafu angalia virozo tutakuja kusema huko mbele. Mwenyezi Mungu aya nyingine akasemaje? Wama arsalnaka illa rahmatan, sio lilmuslimin na sio lishia na sio lisunna, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Muhammad, tumekutuma wewe ni rahma, ni huruma. Muhammad, tumekutuma wewe ni mwelekezaji, ni muongozaji lilalamin, kwa watu wote, na wala sio kwa taifa fulani wala kwa kabila fulani wala kwa madhehebu fulani. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Sasa maudhui hii ya Isra na Miiraj na Bi'tha, ya kwamba ni nur, na nuru hii malengo yake ni kuangaza kwa watu wote. Tutakuwa na nukta tano, lakini hatutoweza kuzisherehesha zote. Nukta ya kwanza tukisherehesha kazi mbili za Mtume ambayo ni bashiran wa nadhira. Nukta ya kwanza ni kuhusu umoja. Moja ya maana ya bashiran, moja ya maana na falsafa ya Israa na Miiraj ni kutengeneza wahda, umoja. Nukta yetu ya pili ni rahma, falsafa ya msafara wa Mtume wa Israa na Miiraj na bi'tha ambayo tupo leo tunaisherehekea, falsafa yake moja na hikma yake ni rahma, ni huruma. Nukta yetu ya tatu ni al-audatu ila Allah, ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo maana ya nadhir. Na nukta yetu ya nne ni tabia nzuri, maadili mema. Mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia falsafa yake ya kutuma ni nini? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa, lengo langu la kutumwa ni kuja kukamilisha tabia nzuri, ni kuja kuilea jamii yenye maadili mema. Nukta ya tano na ya mwisho ni assalam, falsafa ya msafara wa Israa na Miiraj. Pointi nzuri na muhimu hii. Falsafa na hikma ya msafara wa Isra wa Mtume kutoka Makka na kufika Palestine. La ilaha illallah. Hii ilikuwa inahitajia darsa peke yake. Kwa nini msafara ukatoka Makka ukenda Palestine? Why? Kuna nini hapa? Makka Palestine, Makka Jerusalem, Makka Masjidul Aqsa. Alafu msafara ukaondokea pale, buraki wa Mtume akafungwa pale kwenye kinguzo, ikashuka ngazi ya nur ikambeba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka mbingu za juu. Na kila alipofika aliombewa Mungu na kutakiwa umri mrefu na salama salmini. Hapa pana falsafa ya kwamba msafara huu wa Israa na Miiraj, moja ya masomo yake ni umuhimu wa amani, ni umuhimu wa salama, ni umuhimu wa peace. Na hivyo hivyo Ukiangalia dini aliyotumwa nayo mtume, anakuja kukabidhiwa utume. Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume anasemaje? Anaambiwa iqra bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Anasema wama aqra'u, nisome kitu gani? Sio ma ana biqari, huwa qari. Ha? Wama aqra'u, nisome kitu gani? Na sio aminywe. Kwa nini aminywe? Hakuna sababu ya kuminywa, wala hakuna sababu ya kupigwa, hakuna sababu. Iqra, anamwambia Jibrili, wama aqra'u, nisome kitu gani? Dalilun ala annahu kana yaqra, kana indahu ilm, kana indahu ma'rifa, dalili ya kwamba alikuwa ana ilmu, alikuwa akitambua, alikuwa akijua, kwa akitambua. Sasa nikuonyeshe mfano mmoja kwamba alikuwa akitambua. Ana umri wa miaka 25. Unafanyika mkutano wa amani. Mwanamke mmoja alishambuliwa, akataka msaada, hakusaidiwa. Makabila ya Waarabu yote yakafanya mkutano nyumbani kwa mtu mmoja. Mkutano ule ulikuwa ni mkutano wa makabila yote ya Waarabu kwamba yoyote atakayeshambuliwa katika Waarabu lazima kunyanyuka kumtetea, na ni marufuku sisi kushambuliwa. Kwa hiyo ulikuwa ni mkutano wa amani. Kwa ibara nyingine, kilikuwa ni kikao cha makubaliano ya amani. Sayyiduna Muhammad wakati huo alikuwa na umri wa miaka 25. Alikuwa hajakabidhiwa mikoba rasmi, lakini alikuwa ni mtume kwa sababu alizaliwa tayari ni mtume. Akahudhuria kikao kile cha amani, na alipopewa utume anasemaje? Anasema kikao cha amani, umuhimu wa amani na maelewano, lau kikao kile kitatokea tena, la hadartuha, nitakihudhuria, siwezi kukiacha. Naomba salawatu. Kwa hivyo Jibrili aliposoma akamkabidhi mtume mikoba, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa linsana min alaq. Alikabidhiwa mikoba akijua kwamba dini anayopewa ni dini ya amani, ni dini ya maelewano mazuri. Hizi ni nukta tano katika maudhui yetu, lakini tutazungumza ambazo Mungu atatupa taufiki. Nukta yetu ya kwanza ni nukta ya umoja. Falsafa ya msafara wa Israa na Miiraj na falsafa ya bi'itha ya kupelekwa mtume ni kutengeneza umoja. Malengo ya kuletwa mtume na malengo ya msafara wa mtume, moja ni kutengeneza umoja wa watu, watu wawe kitu kimoja. Angalia ule msafara wa mtume ulivyokuwa, msafara wake wa Israa na Miiraj. Kila alipofika mtume alikuwa na vikao na mitume, alikuwa na vikao na malaika, jambo linaloonyesha aina fulani ya umoja. Alipokutana na Musa, alipokutana na Yahya, alipokutana na malaika wa kuchunga pepo na wengineo, utapata kwamba kulikuwa na vikao, ishara ya umuhimu wa umoja. Lakini si hivyo tu, ni nini hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkusanyia mtume mitume wote 124,000 na akaweza kutangulia mbele yeye kuswali jamaa akiwa anawaongoza? Ni ishara ya umoja wa mitume hawa wote, na kwamba malengo yao waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mamoja. Kwa hivyo katika siku ya Israa na Miiraj na katika siku ya bi'tha ya mtume, moja ya mambo tunayolinganiwa ni jambo la Waislamu kuwa kitu kimoja. Kwanza Waislamu kuwa kitu kimoja.
Na mafanikio ya Waislamu yako kwenye umoja wao, na kufeli kwao kuko kutokuwa wao kitu kimoja. Na Waislamu siku wakigundua na siku wakitambua kwamba neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni neno zito na ni neno gumu, na kwamba anayelitamka tayari ameingia katika hifadha ya Uislamu, wakamkusanya pamoja pasi na kuangalia tofauti zake ndogo ndogo. Hapa ndiyo mafanikio ya Waislamu. Napenda niwakumbushe Waislamu wenzangu wa Tanzania, kabla ya Waislamu kuunda taasisi ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kabla ya kuundwa baraza, ilikuwepo taasisi ambayo iliweza kukusanya madhehebu zote ambazo kipindi hicho Waislamu wa Tanzania walichokiangalia, waliangalia tu la ilaha illallah. Haikuwa muhimu kwao, je, huyu anayesema la ilaha illallah anaswali vipi? Anafunga mikono kwenye kifua au anafunga mikono chini ya tumbo au anafunga mikono au anaachia mikono? Ilikuwa sio lazima. Je, anatikisa kidole au hatikisi kidole? Ilikuwa sio lazima. Walichukua unwani ya la ilaha illa Allah, wakaingia katika taasisi hiyo, Shia Ithna Asharia, wakaingia Bohra, wakaingia Ismailia, wakaingia Shafiia, na tarika zote zikawa ziko ndani, Qadiria, Naqshbandia. Angalia mafanikio makubwa yaliyofanywa kipindi kile Waislamu walipoona waitangulize la ilaha illallah, wakaachana na tofauti ndogo ndogo. Huyu anakusanya swala, huyu hakusanyi, huyu anasoma maulidi, huyu hasomi, wakaacha hizo. Angalia maendeleo makubwa yalivyokuwa, yalivyoendelea. Kwa hivyo katika siku ya kukumbuka kutumwa Mtume na katika siku ya Israa na Miiraj, moja ya ujumbe mkubwa tunaouelekeza kwenye jamii ya Waislamu kwamba umoja wao ndio uliowafanya wafanikiwe kipindi kile, wakajenga misikiti mingi, wakaweka taasisi nyingi, wakamiliki vitu vingi. Napenda niwakumbushe kwamba msikiti mnaouona pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni msikiti uliojengwa kwa baraka za umoja huu wa Waislamu pasi na kubagua madhehebu zao. Mwenyezi Mungu amrehemu marja huyu mkubwa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, vile vile amrehemu na amrudishe kwa khairi na salama kama atakuwa bado yuko hai As-Sayyid Musa Sadr, mtu mzito huyu na mtu mkubwa huyu. Mabwana hawa, angalia mtazamo wao. Nchi ya Lubnan, nchi ya Lebanon ni nchi iliyoingia kwenye mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Walipopigana wenyewe kwa wenyewe, serikali ya Saudi Arabia ikawaita katika mji wa Taif, ikaweza kuwasuluhisha. Wakakubaliana watengeneze serikali yao kwa mpango wao wanavyopenda wao wenyewe. Walipotaka kutengeneza baraza la Waislamu BAKWATA, yani ya Waislamu wa Lebanon, wakati huo mufti wa Ahlus Sunna alikuwa akiitwa Mufti Khalid.
Na upande wa mashia alikuwepo Ayatullah al-Udhma Said Muhammad Hussein Fadlullah na Said Musa Sadr. Wakamuita. Angalia, tunapozungumza jambo la umoja sisi kama mashia na sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, kwetu sisi ni ibada. Jambo la umoja ni ibada, si jambo la ovyo ovyo kama tulisema katika midomo. Lilipotaka kutengenezwa baraza la Waislamu, Said Muhammad Hussein Fadlullah pamoja na Said Musa Sadr wakawaambia Ahlus Sunna wa Lebanon kwamba kwa kuwa sisi tulikuwa kwenye vita, hakuna sababu ya kutengeneza mabaraza mawili, baraza la Ahlus Sunna, baraza la Mashia. La, sisi tuko tayari, tengenezeni baraza moja la Waislamu. Naomba salawatu. Tengenezeni baraza moja, mliite baraza la Waislamu, na sisi Mashia tuko tayari kuwa chini ya baraza hilo. Si muhimu limeendeshwa ni Suni ni Shia, si muhimu kwetu. Muhimu sisi kama Waislamu tuwe kwenye mwamvuli mmoja, wala ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na sisi tunasema kama wafuasi wa Ahlul Bait ya kwamba mafanikio ya sisi kama Waislamu wa Tanzania, tutafanya maajabu tutakaposahau unwani ndogo ndogo, tutakaposahau huyu ni Ibadhi, tutakaposahau huyu ni Ansaru Sunna au ni Wahabi, tutakaposahau huyu ni Shia Ithna Ashari, tutakaposahau huyu ni Bohora, tutakaposahau yule ni nani, sote tukawa kwenye mwamvuli huo. Naamini ya kwamba Waislamu wanao uwezo wa kufanya maajabu katika nchi hii takatifu ya Tanzania. Kwa hivyo msafara huu wa Israa na Miiraj, moja ya maombi yake makubwa ni umoja kati yetu, ni umoja kati ya Waislamu, ni sisi kukaa katika meza moja na kupanga mambo yetu kwa pamoja. Huu ni kwa mustawa wa Waislamu. Mustawa wa pili, jambo ambalo napenda niliseme katika siku hii ya Bi'tha na siku hii ya Israa na Miiraj, ni kuhusiana na Baitu Shii na sisi kama mashia wa Tanzania. Napenda niseme ya kwamba hakuna tofauti wala hakuna ikhtilafu kati ya mashia wa Tanzania. Taasisi zote zilizokuwepo Tanzania za mashia Ithna Asharia zinaelewana vizuri mno, hazina matatizo. Lakini naamini bado kunatakikana juhudi ya mashirikiano ya kufanya kazi kwa pamoja kati ya taasisi zote za mashia ili kuboresha nguvu ya mashia katika ardhi ya Tanzania. Ndiyo tunaelewana taasisi zote, hakuna ugomvi kati ya taasisi na taasisi nyingine, mahusiano mazuri na maelewano mazuri, lakini bado naziomba taasisi za mashia Tanzania ziwe karibu zaidi. Zikiwa karibu zaidi zitafanya maajabu zaidi, zitafanya mambo makubwa, zitafanya mambo ya ajabu katika ardhi ya Tanzania, zitafanya kazi kama kitu kimoja, kama mwamvuli mmoja, na sio kama taasisi moja. Lakini jingine vile vile, ukaribu huu ukizidi, kuna mambo mengi yaliyopo, kwa Kiingereza tuite opportunity, nafasi nzuri na nafasi zilizopo katika taasisi ambazo hazipo kwenye nyingine. Inawezekana kuna taasisi moja ina nafasi hazipo kwenye taasisi nyingine. Kwa hiyo kwa kitendo cha viongozi wake kuzidi kuwa karibu, ina maana nafasi hizi zinaweza zikawaenea wengine. Kwa hivyo siku ya Israa na Miiraj, nyumba ya Mashia, ni wakati wa kuwa kitu kimoja zaidi ya tulivyo hivi sasa. Lakini mwisho, Napenda vile vile niwakumbushe ndugu zangu mashia katika siku hii ya Israa na Miiraji na siku ya Bi'tha kwamba Wilayatul Faqih ambayo ndiyo mtazamo wetu sisi, Wilayatul Faqih ambayo ndiyo mtazamo wetu sisi, mara kwa mara tumekuwa tukiitafsiri wilaya. Nini maana ya wilaya hapa Tanzania? Tumekuwa tukisema maana ya wilaya, maana yetu ni kuchapa kazi. Maana ya wilaya Tanzania ni kufikisha ujumbe wa Ahlul Baiti kwa watu wa aina zote na watu wa jamii tofauti. Wilayatul Faqihi, ndugu zangu mashia, haina maana ya kwamba watu waache marajii wao wanao wakalid wamfuate Ayatullahi al-Udhma As-Sayyid Ali al-Khamenei. La, haina maana hiyo. Kama ambavyo Wilayatul Faqih haina maana ya kwamba mtakapokuwa na wilaya, mtakapochukua fikra ya wilaya kwamba nyinyi mko chini ya mtu mmoja anaitwa Jalala. Wilaya haina maana hiyo. Wilaya ina maana sote tuko chini ya mwamvuli wa nani? Wa al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhi, chini ya usimamizi wa waliyu amri al-muslimin al-Imamu al-Khamenei hafidhahullah. Mwenyezi Mungu inshallah awapeni nguvu na taufiki na baraka katika idi hii na katika siku hii takatifu ya bi'tha ya Mtume na vile vile Isra na Miiraji ya Mtume. Kulingana na muda hauturuhusu, inshallah tukipata fursa tutaweza kuzungumza nukta nyingine ambazo zilikuwa nazo vile vile zina maelezo mazuri na muhimu. Mwenyezi Mungu inshallah siku hii aifanye ya khairi na baraka, atupe taufiki mashekhe pamoja na wote watumishi wa Mswadika ambao ndiyo sababu ya kuandaa majlisi hii. Mwenyezi Mungu awape nguvu na taufiki, na wale wote waliojitolea chochote katika siku hii ya leo vile vile Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awape mikono yote ya nguvu na fanaka. Na inshallah wale ndugu zetu wote wapenzi wetu tuliokuwa tunawapenda tumeishi nao, siku hii ya leo hawajaweza kuhudhuria, wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awasamehe na Mwenyezi Mungu makaburi yao ayafanye ni mabustani katika mabustani ya peponi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'as salawat.